Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika wali wa mayai. Hili pishi ni tamu sana, usiache kuangalia mpaka mwisho, na pia kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii, naomba subscribe ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na kwa kuanza pishi letu tunaenda kutumia karoti ambazo tulikuwa tumeshakatakata kwa njia ya cubes cubes, na pilipili hoho ya njano na pia ambayo nilikuwa nimekata, na mayai ya kisasa mawili, unaweza kutumia kienyeji, pia viazi mbatata kama jinsi unavyoona, pamoja na mchele nusu kikombe. Nitaenda kupasua mayai na nitaweka kwenye bakuli kama jinsi unavyoona, nitachanganya na chumvi kwa ajili ya ladha. Baada hapo nitaenda kuchanganya mchanganyiko wangu vizuri ili uweze kuchanganyikana. Na baada ya hapo nitaenda kuweka maji kikombe kimoja cha maji jikoni, na nitafunika sufuria na nitaanza kupika mpaka pale maji yatakapokuwa yamechemka. Baada hapo nitafunua, nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha, unaweza kuweka kiasi chochote kile unachopenda. Na baada hapo nitaenda kuweka mafuta vijiko viwili ama vitatu vya mafuta kama jinsi unavyoona, unaweza kutumia kadri ya wingi wa wali wako. Na baada hapo nitaenda kusafisha mchele na nitakuja kuumimina kama jinsi unavyoona, ambao ni nusu kikombe ambao tulikuwa tayari tumeshaandaa. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Nitaenda kuweka viazi jikoni kama jinsi unavyoona, ambavyo tayari tumeshakatakata. Na pia nitaenda kufunika sufuria na nitaanza kupika kwa mpaka pale maji yatakapokuwa yamekauka. Na baada hapo nitafunua, nitaenda kuweka nazi kama jinsi unavyoona. Nitachanganya mchanganyiko vizuri wa nazi pamoja na wali wetu pamoja na viazi. Hakikisha umechanganya vizuri, kwani nazi ya dukani inakuwa ni nzito guys. Na pia nitaenda kuweka pilipili hoho za njano, hizi ni kwa ajili ya kunogeza tu muonekano mzuri kwenye wali wetu. Na baada hapo nitaenda kuweka pia karoti ambayo tulikuwa tumeshaikatakata kama jinsi unavyoona. Nitafunika sufuria, nitaanza kuacha maji nipike wali huu mpaka pale maji utakapokuwa yamekauka kama jinsi unavyoona tayari umeshakuiva. Tayari wali umeshaiva. Na baada hapo nitaenda kuinjika flampeni jikoni, nitaweka mafuta na nitaweka yale mayai mawili ambayo tulikuwa tumeshapasua na kuchanganya na chumvi na tena kumimina. Na baada hapo tutaanza kukaanga kwa moto kiasi tu wa kawaida. Sitataka liwe, nitaenda kulichanganya changanya ili liweze kukatika katika. Ningependa kujua unapikaje wali wa mayai nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza mapishi mengine ya wali wa mayai tofauti na hili la leo ambalo nimeandalia. Baada hapo tutaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona tayari mayai yetu yameshaiva. Baada hapo nitaenda kuchanganya kwenye wali hayo mayai na tutaenda kuchanganya vizuri ili mchanganyiko wetu uweze kuchanganyikana vizuri. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Usiache kucomment, kulike, kushare na wenzako waweze kujifunza mapishi mbalimbali yatokayo Mapishi Food Life. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, story mbalimbali zihusianazo na mapishi pamoja na habari mbalimbali zihusianazo na mapishi. Na ningependa kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wanafuatilia Mapishi Food Life na pia wale wote ambao tayari wamesha subscribe, bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana na kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.